Mafanikio hayo yanabainishwa na Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Njombe, ambapo amesema serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi katika miradi inayotekelezwa na wakandarasi na kuagiza mamlaka za maji kuanza kutumia force ya kaunti na wataalamu wa serikali katika kutekeleza miradi hiyo.
Lakini mradi wote utakapokuwa umekamilika watatumia 1.5 bilioni na yawezekana chini ya hapo. Nini maana yake? Ina maana bilioni 5 zingeingia mifukoni kwa wachache, alafu wananchi wengine wanateseka. Leo kuna maeneo wanahitaji milioni 500 tu wapate huduma ya maji. Kuna maeneo wanahitaji milioni 300 tu wapate maji. Nini maana yake? Kwamba wizara hii ilichezewa sana. Kuna watu wachache ambao walifaidika na machaka yao yote na maficho yao yote ambao walikuwa wakijificha, tumeshakushachoma moto. Naombe sana wataalamu wetu wa wizara na makandarasi na watumia salamu. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutatoa ushirikiano kwa wataalamu, tutatoa ushirikiano kwa wakandarasi watakaokuwa thabiti, weledi wa kutekeleza miradi yetu ya maji.
Wakati serikali ikiokoa mabilioni hayo, lakini bado vijiji na miji mingi mkoani Njombe vinakumbwa na uhaba mkubwa wa huduma ya maji, jambo ambalo limemsukuma mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri kumwomba waziri kutazama kwa jicho la tatu mji wa Njombe na Makambako ambayo inakuwa kwa kasi kubwa.
Pale. Ninaomba utusaidie sana katika swala hilo. Ndio. Lakini pia tuliahidiwa mradi mwingine mkubwa ambao unaletwa na India, Makambako.
Serikali.
Naomba ule mradi uwepo katika miji yangu, katika wilaya yangu ambayo ina shida kubwa, haina chanzo chake chenyewe ambacho maji yanatoka mle, ni halmashauri ya mji wa Makambako. Na ni mji ambao uko eneo zuri, ni mji unaokuwa kwa haraka, lakini mji ambao una changamoto kubwa sana ya chanzo chake cha maji hakuna. Wanapata maji kutoka katika vyanzo vya halmashauri ya wilaya ya Njombe na Wanging'ombe.
Sasa kama wizara tumeainisha miji 28 ambayo tunaona kabisa yenye changamoto kubwa sana ya maji. Kwa mkoa huu tumeainisha miji mitatu: Wanging'ombe, Makambako pamoja na mji huu wa Njombe. Tumepambana sana kuhakikisha hili jambo linatekelezeka.
Kaimu meneja wa mamlaka ya maji wilayani Makete, Injinia Innocent Lyamuya, anaeleza maendeleo ya mradi huo.
Ujenzi wa chanzo cha maji umekamilika kwa 100%. Ulazaji wa mabomba umekamilika kwa 99%. Ujenzi wa tenki la kupunguza msukumo wa maji, yani BPT, lenye ujazo wa lita 50,000 umekamilika kwa 100%.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wananchi ili kutaka kufahamu wanazungumziaje ujio wa mradi huu ambao unatajwa pengine kuwa msaada mkubwa katika maisha yao.
Serikali tunashukuru serikali kwa kuleta kama mradi kama huu kwa sisi wa mradi wa watu wa Kinyika.
Kutoka wilayani Makete, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.